Kupitia Wizara ya Usalama kujenga kituo kipya cha polisi katika eneo la Ibiza, Diani, ili kuimarisha usalama wao. Wafanyabiashara hao wamesema kuwa licha ya idadi ya watu kuongezeka, hakuna kituo cha polisi cha karibu kinachohudumia wakazi wa eneo hilo. Wakiongozwa na naibu mwenyekiti wa Kenya National Chamber of Commerce and Industry KNCCI tawi la Kwale, Willis Odeche, wamesema kuanzishwa kwa kituo hicho kutapunguza visa vya uhalifu endapo polisi watapewa pikipiki za kushika doria. Wafanyabiashara hao walizungumza baada ya kufanya kikao na maafisa wa polisi wa kituo cha Diani kujadili mikakati ya kukabiliana na magenge ya vijana.
Wakati tumekuwa na security briefing, tumekuwa tunaomba kama tunaweza kupata post kwa sababu Diani ni kubwa na watu ni wengi. Ukisema tu Diani peke yake na Gombe Gombato, we have over I don't know if registered voters have over 60,000. So unapata wako wengi na wao ni kidogo. Na chengine ningeomba ni kwamba nakumbuka wakati tulikuwa na waziri wetu alisema kwamba kuna program huwa sometimes wanapatiaga polisi kama ni gari, kama ni pikipiki. Tungeomba Kipchumba Murkomen kama kuna pikipiki, kwa sababu ile kazi hao watu wanafanya pikipiki zile ambao ziko ni zile za kukohoa.
Diani being a tourist destination, we rely a lot on tourism, both local and also foreign. So for them to come here, security has to be top notch.
Lakini hii timu iliingia ikiongozwa na OCPD na OCS, wakaingia mashinani. Tangu wakati huo mambo ya mapanga ikapotea. Sasa tukawa na mambo ya ukora wa kawaida.
Ilikuwa wakati unakuta mtu anakujia kwa makazi ako na jeraha mshono kwa kichwa. Ilikuwa shida nyingi sana. Unaona mtu anakimbia anasema ikifika 12 sehemu zangu washakita kambi wale wa jamaa. Saa hii things are very good.
Kumbuka, security start with you. These criminals live within you and you are the people who knows them. So ile ushirikiano ambayo mumetambua ile kazi tumefanya, it is through your cooperation and partnership with police. So I want to emphasize that we keep on that partnership.
Operation ambazo zinaendelea saa hizi ni jamii tumezikubali pia. Tumekubaliana na kazi ambayo inafanyika na polisi. Kitambo ilikuwa ni ngumu kuona wananchi wakikubaliana na kazi ya polisi.
Tusalie katika kaunti hiyo.